Mama Suluhu Samia Hassan, whatever. Nilikuwa nakuona, acha niongee kwa Kiswahili kabisa yote. Nilikuwa nakuona na naona mama, nilikuwa naona wewe, naona kiongozi. Kumbe nilijidanganya. Samia Suluhu Hassan, wewe ni you are worse than any other president in Africa. Kumbe kuna mzee alisemanga wamama wajaiva, wamama wa Afrika wajaiva kwa kuongoza, lakini sio wamama wote. Lakini wewe Mama Samia Suluhu Hassan, Watanzania walikuwa watu watulivu kabisa, hata maandamano hayakuwa Tanzania kabisa, mambo ya siasa siasa hayakuwa Tanzania kabisa, walikuwa wanapiga kura yao wanaenda nyumbani. Lakini this time round umewachokoza kabisa Samia Suluhu Hassan. Hiyo Tanzania itakuwa vile ilikuwa tena mwanzoni. So Madam Samia Suluhu Hassan, you are going the wrong direction. Usidanganywe na usijidanganye. Watu ndio wenye nguvu, na kama watu wamesema hawakutaki, watu hawakutaki. Watu wakiamua kwa roho yao yote hawakutaki, hauwezi ongoza. Kama unataka utulivu wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, wewe jiuzulu kama president. Wewe enda ukapikia wajukuu wako nyumbani. Wewe huwezani na uongozi kabisa, Mama Suluhu. Mama Samia Suluhu Hassan, hauwezani na uongozi wa Tanzania. Jiuzulu, hata usingojee matokeo, we jiuzulu, election ifanyike, watu wapate kiongozi wao Tanzania. Tanzania imekuwa nchi tulivu tangu miaka na mikaka, tangu enzi za Nyerere, Tanzania imekuwa tulivu kabisa. Wewe umekuja ndio ukaharibu. Mbona? Samia Hassan, hapa Kenya tunakukemea, tunakuona kama wewe ni umekuja, pepo imekuja kupitia wewe kuharibu Tanzania. So tunakuomba hivi, Mungu airehemu mali yake peponi Magufuli, kwa sababu aliacha shetani Tanzania, aliacha mapepo yaongoze Tanzania. Mama Suluhu Hassan, jiuzulu mapema.